Kuna huyu jamaa anaitwa Mc Adek Tatu ambaye alikuwa anatusi Wakikuyu.
By the way, Wakikuyu mnasaidianga Kenya na nini? Because I have never ever seen how you help Kenya. Kama ni wezi, Wakikuyu ndio number one. Kama ni thuggery, Wakikuyu ndio number one. Kama ni chokora Nairobi, wote ni Wakikuyu. Kama ni conmen ni Wakikuyu. Wakikuyu mnasaidianga Kenya na nini? Mi sijawahi ona. And you feel so entitled. One of the most hiyo pikipiki. One of the most useless tribes kwa Kenya hii ni Wakikuyu. Aya.
Anasema ni vizuri watoto wa Wakikuyu walichomekea huko ndani Utumishi. Akasema pia Wakikuyu wanafaa wahamishwe hii Kenya, na ameongea mambo mbaya kuhusu Wakikuyu. Finally, after Gachagua kuweza kusema huyu jamaa anafaa kukamatwa, after Martha Karua kuongeza pressure, akasema kaa huyu jamaa hatakamatwa, sisi tutampeleka kwenye koti. DCI finally wamefanya kazi yao, washamkamata. But ile kitu ambayo inanishangaza, lazima DCI muwekewe pressure, mwambie huyu mtu amekuwa akiincite Wakenya, anafaa kukamatwa. Lazima uwekewe pressure na watu ili ujue kufanya kazi yako. Aji DCI kujeni hapa. That one is for you because DCI hatuwezi kuwa kwa hii nchi tunawaambia venye mnafaa kufanya kazi. Hapana, hata mi hiyo nimekubali. Nyinyi mnafaa kuwekwa viboko. That one is for you specifically. So, wadau, kuna huyu jamaa alikuwa ameandika post ingine mwecheche, alafu akasema akaunti yake ilikuwa imehackiwa. So wacha nikusomee venye alikuwa ameandika, alafu nitakuonyesha some previous post and some of the things that alikuwa amesema kupitia kwa mdomo yake. Unajua akisema kwa mdomo yake hatuwezi kuwa tunasema ati mdomo yake ilikuwa hacked, because hiyo ni maneno ingine ilitoka kwa mdomo yake. Kuna video nyingi nitawachezea za huyu jamaa akiongea kuhusu Wakikuyu. Now, the guy by the name Mc Adek Tatu anasema, to all non-Kikuyu, if any that have lost their girls at Utumishi Academy because of the fire, receive my heartfelt condolences. And to all Kikuyus that have lost your children, I wish you lost more. Nachukia Wakikuyu. Alafu akaweka tule tu emoji twa shetani. Huyo jamaa sura kaa saitani. You know, huyo jamaa amenikasirisha sana. Akaunti yake iko. Anasema some of the ati akaunti yake ilikuwa imehackiwa. So wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe akaunti yake haiko imehackiwa, my guy.
Hey, ati sasa wamekukasirikia wakuongeleshi, unakataa kukula.
Wacha niwachezee video.
Bas, nilikuwa na mgadi wangu.
Isikuwe ilifutwa. So my guys,
Yes, ladies, huh?
Hizo video ni kaa zimefutwa hapa because hazikuwa mbali. But unajua huwezi futa kila kitu.
Bas.
Ai, hizo video zimefutwa.
Bas, nilikuwa na mgadi wangu.
Hizo video zimefutwa. Wadau, wacha nikutafutie one video. And finally nimeweza kupata one video.
Mimi hata mseme ni tribalism, mseme ni sijui ukabila ama nini, but kila mtu aoe kabila yake. Mkikuyu oa Mkikuyu mwenzako. Mjaluo hivyo hivyo. Wewe ni Mjaluo unaenda kuoa kabila ingine, kabila yenye inakula watu. Wanapanga kukuchinja wewe hatujui, unacheka tu na wao. Everybody to marry from their own tribe. Ndio maana mimi siwezi oa kabila yote kama si Mjaluo. Only a Luo. Because that is where we all fit. Huh? That is where I too fit in. Huh? Alafu kuna matusi zingine tu ni tamu kwa Kijaluo. Unaanza kuargue na mwanamke, unaanza kumtusi ati matako ya mama yako kwa Kiswahili hata ingii. Unamtusi Sundu Meru, hiyo ndio inaingiaga vizuri. So hata mseme ni ukabila, kila mtu awe
Oh shit. I didn't know. Sundi Meru. Na ndivyo Nyako anapenda kuisema. Oh, Sundi Meru. Mi nadhanianga anasema Olundi Meru, Urundi Meru, kumbe ni Sundi Meru.
Sundi Meru. Ai! So mtu akikwambia Sundi Meru anakuambia hizo ni haga za mamako. Koka MC Adek. That one is for you because huyu jamaa kila kitu is all about kabila. Kuna video nyingi, sio hiyo tu. You see the craziest things, kwanza ako na watoto. Ako na watoto, alafu anakuja kutusiana kwa social media. Do you know that hiyo ni kitu mbaya sana? Mtoto wako atakuwa na ataanza kuona, kumbe babangu alikuwa mjinga. Sasa hizo ni vitu gani? Because wewe hujui msichana wako hata kaa ataolewa na Mkikuyu. You never know. But unakuja unasema, oh, Wakikuyu wanafaa kuchomwa, wanafaa kufanyiwa ile mambo zingine. Quite disgusting. Coming from you, MC Adek tatu. Sijui Adek inamaanisha makende tatu, sijui kitu kaa hiyo. MC Makende tatu. Huyu jamaa hakufanya poa. Na ni kitu ameanzia kusema from kitambo. Oh, anachukia Wakikuyu, sijui Wakikuyu waona na Wakikuyu. Who told you? Who told you? Do you know kila mtu anafaa kuwa mwenye anataka. Wewe hata saa hata ukifungua mdomo useme hivyo, it is not going to happen. I can marry whoever I want. Akuwe Mjaluo, Mkisii, akuwe Mumeru, whoever it is. We can intermarry everywhere. Hata nikisikia nitaenda huko nichukue Mteso ama Mpokot. It doesn't matter. I'm going to marry whoever I want. You get it? Na vijana msitishwe na this particular message from who. Kuna msemo inasemanga hata wajinga huanga wanazeeka. Usimuone hapa akiwa anakaa kaa mtu ako na akili, kumbe huko ndani hakana, huko ndani ni makamasi tu imejaa. Akili ishaisha kitambo. But ako huku nje akichomelea. Wakikuyu wafanyiwe hivi, Wakikuyu jamani. Tuko 2026 na mnaongelea stori za ufala hivyo. Hey, hey. Mi napata msee ananiletea stori za ukabila. Namuona akiwa mjinga. Ati oh, unajua hawa ndio sijui tulia. It doesn't matter. Your opinion doesn't matter. Huyu ni jamaa mjinga, ni jamaa donzi, ni jamaa ambaye hata hafai kuwa akiongea tena. It was so wise for DCI kuweza kukamata huyu Gathee, na kitu ambayo hata imenikasirisha sana. Kitu imenikasirisha kabisa ni DCI ati wamewekewa pressure ili wakamate huyu jamaa. This is the Directorate of Criminal Investigation, na imebaki imesema detectives have apprehended David Onyango Elgon aka MC Adek Tatu, the mastermind behind insensitive and inflammatory social media posts that have sparked widespread public outcry. The offensive content, which was published on the Facebook page, has gone viral across social media platforms, threatening public order and peace. Acting swiftly on actionable intelligence, a team of detectives launched a manhunt. Ah, se waache kizungu nyingi. Huyu jamaa amepatikana pale Mombasa. Finally. Alafu anakuja kutuambia, oh, my account was hacked. Hacked where? It was hacked where? Wewe unajaribu kutupima ama unajaribu kufanya nini? Akuja anatuambia, oh, you know my account was hacked. Hacked. Account ikahackiwa. Ai, tangu lini account zilianza kuhackiwa na sijui. Sina information. Kitu ingine before hata nimalizie video, kitu ingine, Arsenal jana iliweza kuchapwa kichapo kizuri na Paris Saint-Germain. We as the Manchester United fans, we are so happy. Lazima tuseme hivyo.
Because Arsenal walikuwa wamepanga ati leo on Sunday waende on the streets kuanzia sijui Archives, Thika Road wafunge ati wana celebrate. Wajidinye. Wajidinye saa hii because it is what it is. Jana wameonyeshwa vumbi. Sema kivumbi. Jana wamekorogwa. Jana wamefinyiwa. Yaani jana wamefanyiwa kila kitu. Alafu anza kusema, "Oh, referee hakuwasaidia tu," but to be honest, the game was so fine. Na in fact ile timu ilikuwa weak jana ni PSG, to be specific. But Arsenal walikuwa wanacheza game ni kama hawatawahi cheza tena. Alafu waka waste chances. Walikuwa wanachezea draw. Ndio maana wakashindwa. Hiyo game ilikuwa somehow interesting. It was beautiful. Walichezea draw. Arsenal kaa wangekuwa wanataka kufunga, PSG ni timu unataka ufunge kabisa. But sasa wakati waliona, ah, tumefunga kamoja, tumekaa hizo dakika zote, hii kikombe ni yetu. Mnakuanga na kipa mzuri, hatukatai. But angalia venye penalty mlionyeshwa kivumbi. Yani penalty, at least Mungu ametusaidia from the noise pollution the world was yet to receive. Hey, pollution nayo tungeipata. Si hawa si huanga wanaongea. Now PSG has won it back to back, back to back. But ile kitu PSG wanafaa waingie soko sahi. Hiyo squad yao haina depth. Haina depth. Tuseme tu ukweli. Haina depth. Mi kulingana na venye nilicheck hiyo game. Game ni poa lakini hiyo squad haina depth.